Jeshi la polisi mkoani Manyara linamshikilia mzee mwenye miaka 70 kwa kosa la kumbaka mtoto mdogo mlemavu mwenye miaka 11. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa George Katabazi amethibitisha kutokea kwa tukio hili, huku akisisitiza wananchi kuweza kuripoti matukio haya ili yaweze kudhibitiwa katika jamii.
Mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 majira mwaka 2024 majira ya asubuhi, majira ya saa 4 katika kijiji cha Kiru kilichopo wilaya ya Babati, mtu mzima mwanaume mwenye umri wa miaka 78 anatuhumiwa kumbaka binti mwenye ulemavu wa miguu kwa jina nalihifadhi kwa sababu za kiuchunguzi na kiupelelezi. Na mara baada ya kumbaka pata taarifa na polisi, tulienda kwenye eneo la tukio na kumkamata mhalifu, amini mtuhumiwa, na mpaka sasa hivi tunamshikilia, yupo kituo cha polisi Babati kwa mahojiano na wa upelelezi zaidi. Mazingira ya tukio, mtuhumiwa ni jirani na madhula, kwa maana ya binti huyo, wanaishi nyumba za karibu, na mazingira alipokutwa alikutwa mazingira ya nje ya nyumba, na kwa kuwa tunaendelea na uchunguzi kuhusiana na tuhuma hizo, mara uchunguzi utakapokamilika tutamfikisha mahakamani. Madhula huyu binti ana umri wa miaka 11, binti ambaye ana ulemavu wa miguu, na wote ni wakazi wa Kiru wilaya ya Babati. Matukio haya ni ya ukatili, ni ukatili wa kijinsia na watoto. Sasa huyu ni mtoto, ni ukatili wa watoto. Kwa hiyo nipende au niombe jamii kutoa taarifa za wahalifu wanaojihusisha na ukatili wa kijinsia na watoto. Mara wanapoona matukio yakitokea, wanapohisi, na wasisubiri matukio yatokee, lakini wanapotilia mashaka kwamba hawa watuhumiwa wanaweza wakafanya ukatili wa namna hiyo, ukiwepo ukatili wa kingono, kwa sababu huu ni ukatili wa kingono na ukatili mwingine wa vipigo, ukatili wa kimwili, basi wasisite kutoa taarifa mapema vituo vya polisi au kwenye uongozi wa kijiji, kwa sababu ukatili unapotokea umeshatendeka, wakati mwingine inakuwa ni vigumu kuweza kuanza kuwafuatilia au watuhumiwa ikiwa wataficha hizo taarifa. Na sisi hatupendi uhalifu utokee, tunataka tuzuie kabla uhalifu haujatokea. Na ndio mtazamo wa Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara au Tanzania nzima kwa ujumla, kwamba tunakuwa proactive zaidi kuliko kuwa reactive. Kwa hiyo niwaombe watoe taarifa mapema, na jamii wachukulie watoto kwamba hao watoto ni wa jamii. Kwa hiyo katika makuzi na malezi kwa watoto wetu, kila mtoto amuone kwamba mtoto wa jirani ni mtoto wake. Kwa hiyo kulea kuwe kwa jamii nzima. Hii itasaidia ili kuweza kuwaepusha watoto wasiweze kuingia kwenye kupata madhira kama yalivyompata mtoto huyo.